Mlango wa 14 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Inasema, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii maisha kuna sauti tofauti tofauti, na kila sauti inakupeleka mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kumsikiliza Mungu sio zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Kumsikiliza Mungu ni jukumu ambayo unajenga. Bwana Yesu asifiwe. Na katika maisha kuna changamoto zingine ambazo unapitia, unajiuliza maswali mingi, unasema Mungu asikii maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shida sio hiyo, shida ni sauti ambayo unaifuata. Bwana Yesu asifiwe. Na ili ubadilishe hii hali, unafaa kwanza ukae chini usemezane na Mungu ili ubadilishe kwanza ile sauti ambayo umeamua kufuata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna na tena inasema Biblia, hamna siku shetani atakufuata aseme mimi ni shetani. Hiyo si ni uongo? Shetani akitaka kukutumia hawezi kuja kwambia mimi ni shetani, nafanya hii na hii na hii, jua hutamsikiliza. Biblia inasema shetani anakuja kama malaika wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja kama malaika wa nuru kwako ili aweze kukuteka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia enda fanya hii na hii na hii mahali fulani, anampa mpaka direction. Unakuta kuna ulinzi mkali, mtu anajuaje hapo kuna kitu ambacho kina maana sana? Si ni shetani anamuongelesha ndani yake. Kwa hiyo tuweze kujua sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina za sauti. Kuna sauti ya Mungu, zipate nafasi ndani yako ili zikuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya pili, kuna sauti ya shetani. Hii pia iko mbioni kukutafuta wewe, kama sauti ya Mungu venye inakutafuta, hadi sauti ya shetani inakutafuta wewe, iko kwa msako. Bwana Yesu asifiwe. Inakutafuta ili ikuongoze maovu, ikuongoze kuiba, ikuongoze kufanya ujambazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe kama Mkristo ujue, utambue, je, hii ni sauti ya Mungu au la? Bwana Yesu asifiwe. Kuna sauti ya watu wanaokuzunguka hawa watu. Katika kitabu cha First Samuel, Samueli wa kwanza mstari wa 15. Inasema, ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia maneno yako, kwa sababu niliwaogopa wale watu nikatii sauti yao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatudhihirishia kuwa Sauli alifanya hiyo dhambi kwa sababu hakusikiliza sauti ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alisikiliza sauti ya wale watu ambao walikuwa wanawaogopa. Kwa hiyo asubuhi ya leo jifunze kukaa na watu ambao wanakutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kukaa na watu ambao wanakushauri mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi vijana tunapokuwa shuleni, hapa kanisani na kote ambapo tunaendaga, Bwana Yesu asifiwe, tujifunze kukaa na wale watu ambao watatushauri mambo mazuri ambayo hayatatuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Pia kuna sauti za akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Akili yako inaweza kutoa sauti. Leo asubuhi venye ulikuwa unajiandaa kuja ibadani, nani amekwambia uvae hiyo nguo umevaa saa hii? Si ni akili yako? Pia saa zile unataka kuvuka pale barabarani ukiangalia left na right, ni nani anakuambiaga kimbia? Ni akili yako, si ndio? Kwa hiyo kwa sababu Mungu alitupa akili ili yeye apumzike. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tusiruhusu akili zetu Zikavuka zikapita mipaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Akili inaweza kuambia mambo mazuri, na ukisikiliza sana akili yako inaweza over, yani ikakuelekeza mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Maana akili yako inaweza kuambia vuta bangi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi vijana, akili yako inaweza kuambia kunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisikiliza si utafanya. Kwa hiyo tumuombe Mungu aweze kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Pia kuna akili ya sauti ya matukio na hali yako. Bwana Yesu asifiwe. Hali yako ambayo umepitia huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanasemaga sahau mambo yenye yamefanyika nyuma, si ndio? Kwa hiyo ile hali ngumu ambayo umefanyikiwa huko nyuma inatoa sauti. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa ulikuwa maskini kabisa, yani ulikuwa na shida, mateso. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo venye umeinuka ukapata hela ukawa na maisha mazuri, unaweza behave kama mtu mwenye ana pesa kabisa, kwa sababu ile sauti bado inakunenea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuweze kutofautisha kati za hizi sauti. Bwana Yesu. Damu ya Yesu, naipenda damu. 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 Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Asante Mfalme kwa sababu ya neno lako. Asante Mungu, maana hakuna mwingine kama wewe. Umetuwezesha Mfalme wa amani mpaka tumefika siku ya leo. Naomba Yesu ukatuwezeshe kupambanua sauti yako Mfalme. Naomba Yesu ukatuwezeshe kujua ni gani sauti yako.
Bado hii safari ni refu, na ukifikiria kwamba unajua kuombea wagonjwa, unafungua kioski pale, acha nikwambie, utatolewa mlemavu Mombasa, atakuaibisha. Wakati utafungua kinywa useme wote walete, ukifungua uliza vizuri Mungu na kufahamu jinsi gani. Ehe. Appointed time, appointed time. Appointed time Kiswahili ni? Tumezoea kuhubiri Kiingereza, mtatusamehe. Wakati ufaao, majira yafaayo. Zaburi 102 mstari wa 13. Nataka nisomee kwa Kiswahili. Zaburi 102 mstari wa 13. Majira na wakati ufaao.
Wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndiyo wakati wa kuihurumia. Naam, majira yaliyoamriwa yamewadia.
Nawe utasimama kukomboa Sayuni, maana ni wakati na majira yaliyoamriwa. Nawe utasimama kukomboa Sayuni, maana ni majira na wakati ambao Mungu alikusudia. Nawe utasimama kuokoa jamii yako, maana ni wakati na majira ambayo Mungu amekusudia kuokoa watu wako. Majira yanayofaa. Cha kujua katika maisha ni kufahamu wakati, nyakati na majira, kupambanua, kujua tuko majira na wakati gani. Huwezi panda wakati wa kiangazi, kweli? Huwezi panda wakati wa kiangazi, Lazima ungoje mvua ianze kunyesha, inyeshe mara moja mara mbili, ndio ikinyesha wiki moja ndio unajua hii mvua imekuja, tunaweza panda. Lakini kabla ya hiyo lazima uelewe majira vizuri. Na katika huu mwendo wetu wa Kikristo tunafaa tutambue majira na nyakati za Mungu ambazo amekusudia kutenda jambo katika maisha yetu. Na katika hii safari kuna majira na nyakati utaweza kosa ukufe bila hayo majira kurudi tena. Anaweza asifiwe. Kuna wakati na majira ambayo yanakujanga kwa binadamu na yakipita, amepita. Yakipita, kama kuna mtu amefikisha miaka 40 hajaolewa ama hajaoa. Kabla niseme tena, nataka kusema ndio nisirudi na nisikwaze mtu. Mchungaji utaniambia, msichana akipitisha miaka 30 ataanza kujiona kwamba wakati wake wa kuolewa umepita. Ni kweli? Na ataanza kusema kijana yoyote. Kijana yoyote. Maana majira na wakati wa hili jambo yalipita. Na yakipita ni wewe ukimbizane nayo uone kama utayafikia.
Amen.
Maana alipita. Wanaume wenye ulikuwa uliona wote washaoa, wako na watoto wawili watatu. Wenye ulikuwa unaota nao ukilala, unamuona anakuja kwa unasema huyu ni mzee wangu. Lakini ukianza kumfuata unapata harusi yake iko hiyo Jumaa. Hiyo Saturday inakuja. Waambie Mungu alinionyesha na ni kuota ni kukula, ulikula nyama ukashiba na maziwa. Sasa kusema niliota. Ukienda kumwambia na akwambia wewe hii Saturday inakuja, hata mwaliko harusi hata nikupatie kadi. Maana hujaelewa wakati na majira uliopo. Ni vizuri kujua majira na nyakati ambazo Mungu ametupatia. Ndiposa usiwahi kosa majira yako na wakati wako. The appointed time of God. Kwa pamoja. Genesis chapter 18 verse 14. Genesis 18:14. Nisomee.
Inasema ya kwamba
Aha.
Genesis 18:14, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
Aha.
Kwa muhula wake nitakurudia.
Kwa wakati wake nitakurudia.
Yeah. Wakati huu huu mwakani,
Wakati huu huu.
na Sara atapata mwana wa kiume.
Na Sara atapata mwana wa kiume.
Wa kiume. Asante.
Majira na nyakati. Sara amechelewa kupata mtoto, lakini majira ya Bwana ni mwaka ujao wakati kama huu. Hiyo ndio nilikuwa nataka ushike.
Yeah.
Sara hana mtoto hii miaka yote, lakini wakati wake na majira yake si yale wewe Abrahamu umekuwa ukitarajia. Wakati na majira ya Sara kupata mtoto ni mwaka ujao wakati kama huu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. The appointed time. Na huwezi kujua wakati wa Mungu kama wewe si mwombezi. Acha nikwambie tu ile ukweli. Kama wewe huombangi, kama wewe ni wa kukula githeri kutoka asubuhi mwaka inaisha ukikula chapati na nyama, hakuna wakati utaijua nyakati na majira ya Mungu. Lazima umtafute Mungu ndiposa aweze kukufahamisha.
Ndoto watu wengine zile ndoto tunaotaka haziishangi. Inakwamilia katikati. Unaota ukifukuzwa na nyani, nyani inakufukuza. Inakuachia mahali kwa msitu katikati. Hiyo ndio ile ndoto tuliota kubwa sana. Unafukuzwa na simba. Lakini hata simba mwenyewe hujui alipote ifika mahali hata hiyo ndoto, yani hata ndoto zako wacha kuona ama kusikia Mungu, hata ndoto zako hazishangi. Zinaachia kwa mahali.
Namalizia nowhere.
Swali, unatafuta Mungu ndio uweze kujua nyakati na wakati wako katika maisha yako. Watu wengine unapatanga, sisemi mtu hapa, unapata kwamba uko kwa mboma ambayo sio yenye Mungu alitaka ukue. Kwa nini? Au kuelewa na kujua majira ya Mungu, ulikimbizana na wakati wako.
It's true.
Unatuamba makofi ngumi kila wakati, maana hapo ulipo sio mahali unafaa kuwa. Si mahali unastahili kuwa. Ndugu, unaona msichana amevaa vizuri, uko chini uulizi Mungu, lakini hujui ndani hiyo mavazi umba mwitu ako ndani. Unaanza kutupatia kazi ya counseling all the time. Na unajua sisi Mungu ametuambia usitenganishe. So sisi ni kukuencourage, ndugu, vumilia katika Bwana. Maana tutapewa ruhusa. Nikiingilia kati nitakuwa muuaji, sababu imesemekana nao nilio